Mnatetea huyu MP. Eh? Unajua jina yake original sio Ong'ondo Were. Jina yake original ni Sospeter Juma. Hmm? Na hii ndio ilifanya akabadilisha jina yake. He's a form 2 dropout. Eh? Aliacha shule form 2 akatoka akaenda Kericho. I think alienda kuchuna chai. So akiwa Kericho akakopa loan. So watu wa bank wakati walikuwa wanamfuata akatoroka akaenda Meru. Sasa huko Meru ndiye alienda akaanza biashara ya kuuza miraa. I think unaelewa historia wa Meru na panga. I think huko ndio alitoa hiyo tabia ya kukatakata nayo watu. Because huko Meru alianza biashara ya kuuza miraa. Lakini huko nyumbani watu wa loan wakati walikuja kumtafuta walikuja mpaka kwake. So alikuwa ashapiga deal na bibi yake, wakabadilisha jina. Eh? Kutoka Sospeter Juma mpaka Ong'ondo Were. So wakati watu wa loan walikuja, bibi yake alionyesha kaburi ilikuwa kwa hiyo boma yake. Akawaambia ni yake, alikufa kitambo. And so with a fake ID, with a fake identity, ilikuwa ngumu sana watu wa loan kumpata.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, I hope mmeweza kusikia vizuri jinsi ambavyo huyo jamaa ameweza kusema. Inasemekana huyu Charles Ong'ondo Were, ladies and gentlemen, hiyo siyo jina yake. Unaona, huyu jamaa inasemekana, my friend, alibadilishanga jina baada ya kuiba pesa ambazo aliweza kukopa wakati alikuwa anafanya kazi Kericho. Unaona, sasa inasemekana huyu jamaa aliwachanga bibi yake nyumbani akaenda Kericho kutafuta greener pastures, akapata kazi kwa kampuni moja pale ya majani, akafanya fanya akafanya fanya, akakopanga pesa sijui kwa bank. Huyu jamaa baada ya kukopa pesa akatorokea Meru. Meru mahali ambapo aliweza kuenda, ladies and gentlemen, akaanzisha biashara ya miraa. Unaona, huko ndiko ambako sasa alitoanga hii ugangster. Unaona hii mambo ya kukatakata watu na mapanga nini nini. Unajua wa Meru, ladies and gentlemen, wanajulikana kwa kukata watu na panga. Unaona, ukiiba miraa ama upatikane kwa shamba ya miraa ukiiba, uwanga unakatwa miguu na unakatwa mikono, ladies and gentlemen. Mapanga ndio uwanga zinatembea. So inasemekana huyu jamaa alitengeneza utajiri mwingi sana huko Meru, akakuwa na pesa mingi sana mpaka akakujanga akaoa bibi msichana mrembo sana kidoshodosho, mwanamke mwenye alikujanga akazaa na ye mtoto, akaenda akamnunulia nyumba huko Karen, wakazaa na yeye watoto wawili. Baadaye akamtupa na akakuja kadanganya, oh sijui nini nini, nyumba yangu banki imechukua. So akachanisha huyo mwanamke kwa giza, akaendelea na maisha yake. So huyu inasemekana huyu jamaa akaendanga huko nyumbani akapata sasa msichana mwingine kwa jina Doti. Unaona, huyu msichana kwa jina Doti Apondi Goga alikuwa mwanamke mrembo sana. Unaona, alikuwa mwanamke mrembo sana. Walikujanga wakapatana tu Nairobi. Unaona, baada ya kupatana Nairobi, ladies and gentlemen, alimpromise atampatianga kazi. Unaona? So huyu msichana akapigia mama yake simu huko nyumbani, akamwambia mama, nimepata kazi, nataka kuenda Meru, niende unajua wakati huo huyu jamaa Mr. Ong'ondo hakukuanga MP. Nataka niwapeleke polepole. Hii wakati ilikuwa around 209, mwaka wa 2010 huko. Yaani 2010 209 hapo hivyo, unaona. Hakukuwa bado amekuwa MP, unaona. Alikuwa bado a businessman, a successful one, unaona. So huyu msichana baada ya kupiga simu huko nyumbani akaambia wazazi wake ni aje, mam, mimi nimepata kazi, nimeitiwa kazi huko Meru, sasa nitakuwa sawa, hii maisha ya kuishi bila kazi, kwa sababu ile kazi huyu msichana alikuwa anafanyanga hapo awali alikuwa amefutwa, so hakuwa na kazi. So huyu msichana, ladies and gentlemen, wakati huo sister yake kwa jina Dorcas Goga ndio alikuwa tu ameolewa, alikuwa tu ndio ameolewa. Hata waliongeanga kwa simu na bwana yake akiwa na furaha sana akisema oh, niko na furaha nini nini. Na imagine tangu sister yake aolewe huyu Dorcas, huyu msichana hakuwa bado amewatembelea. Walikuwa wanamuinvitingi kwa sababu wao walikuwa wanaishi Kisii wakati yeye alikuwa anaishi Nairobi. So alikuwa anasemanga tu nitakuja, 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 lakini hiyo siku haikuwa imefika. But before huyu bwana wa sister yake, yani awe huyu sister yake washaionananga mara moja, yani hii face to face, unaona.
Sijui kama mnanipata, washaionananga tu face to face mara moja. So huyu demu akiwa anangojea akuje, huyu demu alienda Meru kufanyia huyu Mr. Were kazi, na huyu msichana alifanya kazi wiki 3. Baada ya wiki 3 huyo msichana akakuwa mteja, hapatikani. Wakajaribu wakajaribu wakajaribu, msichana hapatikani. Wakipigia huyu Mr. Odongo Were ambaye alikuwa ni boss wake, anaongea mbaya. So familia wakati huo ilikuwa inaishi Mumia nini inaitwa aje? Place inaitwa Chemelil Sugar. Chemelil Sugar huko ndio mahali kwa kina huyu msichana. Unaona, huko ndio mahali mama yake alikuwa anaishi, huko ndio mahali walikuwa nakaa familia yote, unaona. So ilibidi waripoti kesi nini nini, wafunge safari waende moja kwa moja hadi Meru. Walipofika Meru, ladies and gentlemen, polisi wa Meru, my friend, wakiwa na hawa masista zake. Kwanza inasemekana sister mwenye alienda kutafuta sister yake huko Meru ni sister ambaye anajulikana kwa jina Nancy Adhiambo. Ni Nancy Adhiambo ama ni Nancy Odhiambo? Huyo ndio mwenye aliweza kusafiri moja kwa moja hadi huko. Wakati alifika huko, akachukua polisi wakaenda mpaka kwa boma ya huyu Mr. Charles Ong'ondo Were. Wakati huyo Mr. Charles aliona tu huyo sister ya huyu msichana kwa jina Doti, alikuwa aggressive. Wakati huo alikuwa mpaka na bunduki. Jamaa kaingia katoa bunduki kwa kiuno yake, alikuwa anataka kumchapa risasi, lakini polisi wakaenda wakamgrabu mkono wakamnyang'anya ile bunduki. Unaona, wakamwambia kwa nini unamuua huyu msichana? Amepoteza dada yake, ndio kwa maana tumekuja hapa kusearch, na wamekuwa wakikupigia simu, wewe unawakatia simu na uongelesha mbaya. So huyo jamaa alisema kama mnataka kusearch nyumba yangu, ninakubali musearch nyumba yangu, lakini sitaki kuona huyu mwanamke kwa nyumba yangu. Nyinyi mtasearch, lakini yeye sitaki kumuona kwa nyumba yangu. So mwanamke akabaki nje, polisi wakaingia ndani na huyo bwana mwanaume kwa jina Ong'ondo Were. So chenye kilifanyika huko ndani, huyu sistake hakujua. Wakatoka huko wakaenda. My friend, hadi wa leo, ladies and gentlemen, kutoka 2010 hadi wa leo, my friend, huyo mtoto hajulikani mahali alienda. Huyo msichana kwa jina Doti, ladies and gentlemen, maisha yake ilienda tu namna hiyo. Hawajui kama ako uhai, hawajui kama alizikwa kwa hiyo boma, hawajui kama alizikwa kwa hiyo nyumba, hawajui huyo msichana alienda wapi. Huenda ikawa labda wakati huu msichana alienda kufanyia huyu jamaa kazi, wakati huo labda ndio labda alikuwa amekosananga labda na bibi yake, kitu kama hiyo, ama ni nini, unaona? So kwa sababu huyu mwanamke alikuwa cheupe, alikuwa mwanamke mrembo nyakati zile, so jamaa labda alitaka kumkula, na kwa sababu labda msichana alikataa, jamaa ni kama alimkula cha nguvu. Msichana akakasirika, na labda hata labda alikuwa virgin, akablidi sana, ikaleta shida mpaka akaona tu amuue. Juu akisema muachilie, ataenda atamshtaki na maisha huyu jamaa itakuwa hatarini. So you can imagine huyu jamaa kwa jina Ong'ondo Were akiwa tu na hiyo accent ya Kijaluo Jaluo ya Kihoma Bay Homa Bay. Unajua ni jamaa anaongeanga na ile accent ya Kihoma Bay Homa Bay namna hii.
Dennis, mwisho nimeshukuru sana kwa kulika kwangu hapa. Ewe igena wuoyo gi Kiswahili nikech koni bet Kisungu ema ging'eyo ahinya oswayo ni wan jomungo kucha mwatim nade ema wang'eyo.
But alikuwa tajiri, unaona alikuwa tajiri. So inasemekana kesi imekuwa ikifuatiliwa, amekuwa akithreaten familia yake nini nini ya huyo msichana, lakini wapi, hadi wa leo hakuna justice. So huyu jamaa baadaye ndiye alikujanga sasa nini, akakuja akasimama sasa election sasa. Alipokuja kusimama election, ladies and gentlemen, ndiye akachaguliwangwa baada ya miaka kadhaa. Alipochaguliwa, ladies and gentlemen, it was around 20 what? Ni 2017 ama ni 2010? Yani baada ya huyu jamaa kuua huyu msichana iliisha miaka kadhaa, ndio akakujanga kasimama kiti cha UMP na akashinda. Uko wapi? Uko Migori, unaona? So aliposhinda, ladies and gentlemen, huyu jamaa amekuwa kirani hiyo county na magoons nini nini, amekata watu wengi, watu wengi wamekufa, watu wengi wa sasa hivi ni viwete kwa sababu tu ya kujaribu kukaa ni kama wanamuoppose, unaona? So watu wengi sana wamekufa, watu wengi sana wameangamia, mpaka hata bodyguard wa Evans Kidero mwenye alikuwa anatoka kwa the same area huko Oyugis Washawahi kuvurugana na yeye, my friend. Huyu jamaa, my friend, alituma goons wakaenda wakamuua. Jamaa alikufa kifo mbaya sana, alikatakatwa na mapanga. Jamaa alikufa. Familia ya huyo dereva hadi wa leo uwanga wanatafuta justice, lakini kwa sababu huyu jamaa ako kwa serikali, my friend, wacha nikuambie, zile pesa zenye uwanga anaiba ndizo uwanga anahongana nazo. Yani hakuna mtu anaweza pata justice, na anakuambianga tu hadharani ya kwamba nyinyi hakuna mahali mnaweza nipeleka. I have money, I have everything, there is nothing you can do to me. So ladies and gentlemen, kwa hii familia ya huyu msichana wetu kwa jina Dotty Apondi, ladies and gentlemen, sasa hivi ni baadhi ya wale wananchi wenye wanasherekea hiki kifo cha Mr. Charles Ong'ondo Were, kwa sababu ladies and gentlemen, dada yao alifariki na kifo cha huyu dada yake kilisababisha mama yao mwenye alikuanga na mwili kubwa, unajua wale mama wanene, wale wa mama wazito. Imagine mama ya huyu msichana alikuwa na 100 kg, lakini wakati mtoto wake alikufa, mama alifika mahali kwa sababu ya stress hakukuwa na kula, alikuwa na ulcers nini, mpaka ikafika mahali mwili wake ikayeyuka akaisha, mpaka ikafika mahali akalazwa hospitalini huko Kisii, ladies and gentlemen. So alipolazwa kwa hospitali huko Kisii, ladies and gentlemen, wale watu wenye walikuwa wanamtembelea pale, mama ya huyu msichana alikuwa anawauliza, wewe ni mtoto yangu, wewe ni Dotty, wewe ni Apondi? Watu wanamwambia hapana, mtoto yangu iko wapi? Mama analia, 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 analia. Alikufa tu akiwa tu anasemanga tu podi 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 podi, Dotty Dotty to, oh my God, hivyo ndio mama alikufa.
Same time.
Familia ya Dotty ilipoteza mawasiliano naye wiki 3 baada ya kuanza kazi. Juhudi za kumtafuta hazikufua dafu, maafisa wa usalama wakikosa kuchukua hatua mbali na vitisho kutoka kwa mbunge huyo, polisi walipokwenda kwake Meru kutafuta maelezo kuhusu aliko Dotty.
The guy came furious and what he grabbed was his gun from his pocket, his waist. I can shoot you. So because there was a lot of policemen, they stood in front of us. One grabbed the gun from him. Akasema, I'll allow you to search this house if this lady does not step my compound. Otherwise, she steps there, I will shoot her.
Familia ya binti huyo iliendelea kumtafuta kwa muda mrefu bila kukata tamaa. Mwaka jana, mamake aliugua na kuaga dunia bila kujua uhakika kumhusu bintiye. Hata hivyo, ndugu zake wanasema wataendelea kutafuta majibu hata baada ya kifo cha mtu anayeshuku alihusika na yaliyomfika jamaa yao.
So tangu wakati huo, hiyo familia, baba ya huyo msichana pamoja na dada zake wawili na mandugu zake wawili, hadi wa leo hawajawahi ona ama hawajawahi jua mahali mtoto wao alizikwa. Na inasemekana, ladies and gentlemen, hao dada ni wawili, Dorcas Goga na Nancy Adhiambo. Nancy Adhiambo pamoja na brother wawili kwa jina Bob and Babu. Sasa hivi wanaomba kama kuna mtu yoyote anajua chenye kilifanyikia mtoto wao ama sister yao, akuje tu aeleze. Chenye wanatamani tu ni waende wachukue tu zile corpse waende wazike kwa boma, kwa sababu hiyo spirit ya huyo msichana haijawahi rest. Hata wao wenyewe they cannot move on with their life swiftly. Kwa sababu ya nini? Sababu spirit ya dada yao bado ina roam around. Wakipita hata usiku, wakitembea usiku, wanaona tu vivuli, my friend, zikilia, wanasikia tu kivuli, wakifunga macho hivi wanasikia tu kilio cha sister yao, because hawajui alienda wapi. Msichana mwenye alikuwa mrembo, msichana mwenye alikuwa amesoma, msichana mwenye, my friend, alikuwa ana expect a bright future, msichana mwenye labda hata siku moja angekuja kukua governor, ameenda tu akakufa tu namna hiyo kwa sababu ya tamaa ya MP ambaye ni goons, ana run county kama Escobar, kama Maxima, kama drug lord. Yaani huyu jamaa alikula miraa huko Meru mpaka kichwa ikachemuka. Huyu jamaa haonangi big deal. The only thing yenye huyu jamaa alikuwa anaogopa ni Raila peke yake na Mungu. Unaona? Huyu ni mtu alikuwa anatukana Ruto, alikuwa anatukana Ruto right, left and center. Akisemanga Ruto ni mwizi, Ruto ni mkora, hakuna kitu anaweza mfanyia. Sasa kwa hii kifo yake, my friend, kuna possibility wale watu wenye alikatakata ndio wamemtafutia assassin wakakuja wakamuua. Na pia vile vile kuna possibility pia Ruto amekuwa akimpangianga njama mpaka akamuua. Juu inasemekana huyu jamaa wale watu wamekosea ni wengi sana.
Hata hawezi wahesabu, na alikuwa anajua maisha yake iko hatarini. Ndio kwa maana hata aliwacha kutumianga gari yenye wango wanapewa na government, zile gari kubwa kubwa na zile escort. Alikuwa anaishi kama mwizi, alikuwa anaendesha gari normal, gari ya Crown, alikuwa anaendesha gari tu hivi hivi, hakuwa hata anakaa mheshimiwa. Kumbe inasemekana huko kwa parliament huko kuna wasaliti wenye ambao waliweza kumsaliti, wakasema huyu jamaa atumiangi gari za nini, ndio kwa maana mumuonangi. So ni mtu walikuwa wanamfuata kutoka mbali, walikuwa wanamfuata kutoka mbali, wamekuwa wakimonita movement zake. Alipotoka parliament, alipoenda kwa M-Pesa, walikuwa wanafuata tu nini yake. Na mwenye alimuua ni kama hakutaka kumuulia town, kwa sababu unajua uko town kuna CCTV kila mahali nini. So hiyo pikipiki ingemuua, traffic wangeangalia kila kona na wangekuwa hata labda wamemshika. Lakini huyu mtu alijua kabisa kabisa kwa ile roundabout ya pale City Mortuary, hiyo area ukishamchapa risasi na udisappear uende huko Kibera huko ndani na uende uchenji na utoke na matatu na uende town, hakuna mtu atajua. So huyu jamaa ameuliwa na hakuna siku wauaji watawahi patikana, hata mfanye nini, hata mfanye nini, kwa sababu aliuliwa na risasi 4 na hizo risasi zote hakuna yenye ilimiss. Unaona? Hakuna yenye ilimiss, zote ziliingia kwa mwili wake. Na alipopelekwa tu kwa hiyo hospitali ya Nairobi Hospital hapo tu karibu, my friend alifikishwa tu hivi akakufa tu hapo. Yaani huyu jamaa alikuwa amefanywa kichungi, ladies and gentlemen. Kwa hivyo ni uchungu sana kwa familia yake, hata ingawaje nimeweza kuona ma MP wa ODM, my friend, wanalia. Nimeona mpaka governor wa huko Migori, Gladys Wanga, wakiwa na wakina John Mbadi wanalia, wanasema, my friend, let me tell you, the person mwenye ameua mwenzake hataona justice, hatawahi ona peace. Wakati Gen Z juzi walichinjwa wakauliwa na hawakuongea sana. Sasa huyu gangster mwenye ambaye watu wako na halama, watu wamekufa area mzima, my friend, ni vifo na viwete, watu wanakatwa. You can imagine there was a time, my friend, huyu jamaa, huyu MP, kuna jamaa mwenye alimuongelelea vibaya kwa media. Jamaa alituma magangsta wakaenda wakamupiga, wakamkatakata na wakamuua na wakakata mikono zake mbili hapa, wakakatia mikono hapa hivi hapa, akapelekewa. Hiyo familia, my friend, ladies and gentlemen, ilibidi iende kuplead na yeye, wakamuhonga ndio wawachilie hizo mikono zizikanishwe pamoja na huyo mwenye aliuliwa. So you can imagine that was a kind of a man mwenye sasa watu wa hiyo area ya Kasipul walichagua. Badala uchague kiongozi mzuri, unachagua gangster, mnachagua, oh my God, oh my God, ladies and gentlemen.
Huyo MP ameuawa. Kuna siku alituma goons wake wakaenda wakaua mtu, alafu akamkata mkono akampelekea. Ilibidi familia ya kina huyo, ilikuwa ni mvulana, ilibidi familia yake waende wa bribe MP ndio wakapewa hizo mikono wakakuja kuzika. Just imagine. Eh? Pia tena kuna siku ingine kwa matanga. Jana fulani alikuwa pia na mazishi kwao. MP alituma goons wakakuja wakamwattack kwa matanga ya babu yake. Ilibidi familia isimamishe mazishi kwanza, waende watibu kijana, sababu mtu mwenye ako hai ni wa maana sana kuliko maiti. Na sasa nashangaa kwani watu wa Kasipul ni waoga aina gani? Eh? Yenye wanaacha tu mtu anawaterrorize, mtu mmoja tu anawaterrorize. Anyway, we get the leaders that we deserve. Watu wa Kasipul walikuwa na deserve MP kama huyu. Eh. Juu unajua kulikuwa na watu wazuri. Mbona hawakuwapigia kura? Wakaona tu wapigie hii goon.
Inauma, inauma. The only people wenye wanaenjoy hii kifo ya huyu MP ni familia za wale victims wenye na ambao walitendewa unyama. Ulikuwa unasikika tu mahali umemtaja tu huyo jamaa hivi, kulikuwa na maspai kila mahali, hata kwa matanga walikuwa nakimbia, wanaenda wanamwambia ni aje, umeongelelewa vibaya, umeongelelewa vibaya. Kidogo kidogo, my friend, magoons wanakuja wanakuattack vibaya sana, wanakuattack.
Nancy Adhiambo, the last-born sister of Dottie Apondi, who went missing 14 years ago, scrolls endlessly on her phone, looking at the pictures of her sister, who is the firstborn in the family of five. Perhaps the morning breeze is offering her some soothing effect For the emotional wound ailing her. She tells NTV that since 2010, their lives have never been the same again. What ought to have been a search for greener pastures for their sister turned out to be a nightmare.
It was around early 2010. After losing her job, she decided to go back home in around September, the beginning of September. That's when she happened, Mr. Were Ong'ondo was doing his campaigns. That's when he offered her a job.
Pondi was promised to go and oversee some businesses of the late Kasipul MP in Meru County. She set off on a journey to Meru, a distance of over 441 kilometers away from her home in Oyugis, unbeknown to her family and friends that it was going to be the last time they were seeing her.
On a Thursday, I remember my mom calling me and asking me, "Have you heard from your sister Dottie?" I said, "No. Why?" I have been trying her phone, but it's switched off. I said, "I just give her time. Maybe her phone has gone off or something."
Huyu jamaa ameumiza watu wengi bwana. So ni watu wengi sana, ladies and gentlemen, ni watu wengi sana wanaongelelea huyu jamaa vibaya, ni watu wengi sana. Lakini sisi kama wambea, sisi wanahabari wenye ambao tunawaletea habari ndio ili muweze kuelewa vizuri. Chenye naweza nikawaambia ni kwamba hii kaunti ya Migori, ladies and gentlemen, zile damu zimemwagika tangu jadi ni damu mingi sana. Before huyu mwanamke kwa jina Gladys Wanga apewe hii ugavana, before kulikuanga na gavana mwingine alikuwa anaitwa Obado, Gavana Obado. Gavana Obado, ladies and gentlemen, pia yeye pia alikuwa na kiu ya wanawake wadogo wadogo. Kuna mwanamke kwa jina Sharon Otieno. Huyu mwanamke, ladies and gentlemen, huyu gavana alikuwa na mukulanga, alikuwa na mukulanga, alikuwa na mukulanga mpaka akampatianga mimba. Lakini inasemekana huyu mwanamke alikuwa na kiu ya pesa, alikuwa anatoanisha huyu gavana pesa mpaka huyu gavana anashindwa ni nini mbaya na huyu mwanamke. Mwanamke akipewa pesa hii, kesho anataka hii, akipewa hii, kesho anataka hii. Yani alikuwa anaitisha tu pesa kila wakati kwa sababu tu ako na mimba ya gavana. Gavana alifika mahali akachoka, akatumanga goons, wakashika huyo msichana wakampeleka kwa msitu, wakamuchinja tumbo, baada ya kumuua wakatoa huyo mtoto, my friend, wakaenda na yeye. Ndio ili wakati DNA inafanywa, ladies and gentlemen, mtoto asijulikane na wa Obado. Hata kama familia walikuwa najua mtoto ni wa gavana Obado, na gavana akashikwa, investigation ikafanywa, ikaonekana kweli kabisa kabisa ni ukweli, hata text wenye walikuwa naongea ni nini, kila kitu ilionyesha ni Obado ndio alikuwa baba ya huyo mtoto. Lakini kwa sababu Obado ako na pesa mingi na ni tajiri, ladies and gentlemen, Obado ako free. Hiyo kesi yake hata hatujui itaenda namna gani, hatujui kama itawahi fanywa hiyo familia ipate justice, hatujui. So my friend, let me tell you guys, Migori, let me tell you, ni county ya magoons, ni county ya magoons, ni county ambayo inaogopewa. Na pia vile vile hata ukiangalia Gladys Wanga juzi juzi tu hapa, hata yeye pia vile vile unaona akiwa tu gavana hivyo ametrend kwa sababu ya kulala na ex radio presenter wa hizi maradio za Wakisii, ladies and gentlemen, sijui ni radio Ramogi ama ni nini. Inasemekana alilala na yeye, alilalanga na yeye na akapatikana kwa hoteli na bwana yake wakiwa wanakulana. Huyo mtu akapigwa akapigwa mpaka akapasuliwa kichwa. Wakati hiyo story ilitrend, my friend, hata wiki mbili hazikuisha, tuliona huyo jamaa ameshafutwa kazi. Na huyo jamaa Gladys Wanga, kwa sababu walikuwa nakulananga na yeye, inasemekana alikujanga kampatia kazi, akakuwa kama personal advisor wake. Sasa imagine mtu anakukula na mnashindanga na yeye. So ni kama bwana yake alipo ona kabisa kabisa hii story imekuwa wasi ni nini, ndio akaamua kuguzia watu kidogo, ndio watu wajue nini inaendelea. Na wakati huo Gladys Wanga alikuwa asha travel, alikuwa America. So alikuwa na post tu ma video huko, mapicha huko, akisemanga nyinyi hizo story mnaongea, mimi hata sijui mnasema nini. Ni kama bwana alimwambia, wewe naona bado unaongea mbaya, yaani mimi nionekane mimi ni mjinga. Nimekuambia kama unataka nisi upload hizi nudes zenye niko nazo zako, tafadhali nataka ufute huyo mtu kazi aende kabisa.
Imagine jamaa alifutwa tu kazi bwana, alifutwa tu kazi namna hiyo bwana. Huyu jamaa hata hatujui kama kuna evidence yako nayo yenye anaweza peana, hatuelewi nini kinaendelea, lakini ukweli ni kwamba hii county ya Homa Bay, ladies and gentlemen, ama Migori hii, ladies and gentlemen, ni county ambayo inajulikana my friend kwa sifa mbaya, unaona? So nimeweza kuona wakina Millie Odhiambo wameweza kuenda huko nyumbani kwa huyo MP mwenye ambaye alifariki. Nimeweza kuona watu wengi wakina John Mbadi. John Mbadi, ladies and gentlemen, pia yeye amekashifu hicho kifo na wale wauaji wenye walimuwaulia mwenzao wamewakashifu sana. Unaona? Asifu Mbadi pia yeye ni mclean. Mbadi anaongea hivyo na anajua kabisa kabisa Maverick Aoko huko kwa Twitter, ladies and gentlemen, alichizingi kichwa ilirukanga zile vitu na postingi kwa government officials ni maneno mbaya mbaya, na hii maneno yote ililetwangwa na John Mbadi. John Mbadi wakati alipatanga huyu msichana, huyu msichana alikuwa mpaka university, alikuwa anasoma, alikuwa na bright future, lakini my friend, wakati John Mbadi alishikana na huyu msichana, badala asaidie huyu msichana hata siku moja akuwe mtu wa maana duniani, yeye aliamua kumtumia vibaya, kumkula. Walikuwa na kulaniana mpaka kwa choo, walikuwa na kulanianga mpaka kwa choo. Na baadaye huyu mwanaume aliwachanga huyu Maverick Aoko bila chochote. Wakati wa corona huyu mwanamke aliteseka sana mpaka akahapa akasema, nyinyi government officials, Raila Odinga, mutajua mjui. Uanga na deal na ODM vilivyo. Anadilingi na Raila proper akimuitanga mchawi, yeye ndio the reason why Wajaluo na wanakufanga na hananga maendeleo. So Maverick Aoko akiwa adui wa ODM, akiwa adui wa baba, akiwa adui wa watu wengi sana nchini Kenya kwa sababu ya vile ambavyo alitumiwa vibaya. Imagine huyu msichana alikulwa, akakulwa, akakulwa, akazalishwa my friend, na akaachanishwa namna hiyo. Huyu msichana wanga anakunywa pombe ndio stress ziishe. Bila pombe my friend, huyu msichana hakuangi sawa. Ndio maana unaonanga hata saa zingine anakidnapiwangwa, anapatikana huko Tanzania, anapatikana sijui wapi, nini nini. Na Choki alisema atakufa akitetea Babu Owino. Babu Owino tu ndio mwanaume kamili mwenye ambaye anateteanga, kwa sababu Babu Owino ndio uanga anajua jinsi ambavyo anaishi hii Nairobi. Kama sio Babu Owino hatujui maisha yake ingekuwa namna gani. So ladies and gentlemen, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Mimi kama Jackson nimesema niweze kuwaletea hizi breaking news ndio ili muweze kuelewa haswa ni nini kinaendelea katika hiyo nyumba ya huyu mwanaume mwenye ambaye aliuliwa vibaya sana na majambazi akielekea nyumbani kwake kwa jina Charles Ong'ondo Were. So Charles Ong'ondo Were, ladies and gentlemen, inasemekana ya kwamba jina zake sio hizo jina zenye anajiita huyu Charles Ong'ondo Were, ladies and gentlemen. Inasemekana ladies and gentlemen, kumbe hizo jina anatumia sio zake. Jina kamili zake ni Sospitas Juma, na huyu jamaa ni form 2 dropout. Unaona? Alibadilisha hiyo jina ndio sasa mahali alikopanga loan, ladies and gentlemen, wasiwahi mupata, unaona? So hizo pesa ndizo alienda akatumia kufungua biashara Meru, akakuwa businessman mkubwa sana, akatajirika sana mpaka akakuja akasimama UMP kwa hiyo sehemu ya Kasipul, akamwagia watu pesa, akamwagia watu pesa mpaka watu wakamchaguanga. Na walipomchagua aliweza kukomboa magoons wenye wango wanamprotect. Unaona, badala ya maendeleo yeye uanga anakula na magoons. Ni uchungu sana ladies and gentlemen, but it's okay. Spirit za hao watu wenye walikufa kwa ajili yake bado zinaomboleza. Na pia vile vile nimeweza kusikia maoni ya raia wenye wanaongelelea kuhusu hiyo kifo chake, na pia wao pia vile vile wako na maoni yao kuhusiana na hiki kifo, unaona. So nataka kuwawekea muweze kusikiliza, lakini ningependa muweze kuacha comments zenyu hapo kwa comment section, muniambie maoni yenu ni gani kuhusiana na hiki kifo cha huyu mwanaume mnyama mwenye hakukuwa anajali maisha ya watu isipokuwa tu yeye na watu wake na Raila Odinga. So let's go guys, let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
There is violence that is taking root in Homa Bay County, which we must condemn with all our energy. We must condemn the violence that is Taking root in Kasipul, we abhor it. We condemn it. We don't want it. It is not worth it. Don't take lives of our people because of a political seat. Ndhiwa constituency is another one where people are just cutting each other with pangas in the name of politicians. Those politicians who are promoting violence in Homa Bay County, I am also speaking as a leader from this region. You must stop. You cannot force people to vote you into power or back to power. Please respect wananchi, respect people's choices. Be democratic. Persuade people to vote for you, but don't force people to vote for you. This maneno ya panga ikomeshwe kabisa. But I also want to talk to our people because this is likely to be a political assassination. I am not an investigator, but I have my very strong feelings. The president is very annoyed and he said he has given stern instructions that the culprits must be brought to book. We are sure that those who have done this must be brought to book.
There the next day and found where he was staying. I found a houseboy. I asked him where my sister was. I introduced myself. Then I told him I'm the sister to so-and-so and I'm looking for her. I noticed next to the bedroom she was sleeping, there was a grill door. A door, a normal door, and with a grill in front of it. Then I asked, hey, you people are so secure. Why are you securing this? I said, no, that's the boss office. We don't go in there. I've never accessed that room. I don't know what happens in there.
Nancy stated that efforts to get the matter reported at various police stations, both in Meru and Oyugis, proved futile, as the late MP threatened them, saying that there is nowhere that any case against him would sail through.
I went to Meru police station. I reported. When I went in, I found the officer. He was putting back his firearm. Then I said, I want to report a missing person. Then I told him, it's my sister. Where was she? She was living with Mr. Were. He said, that house again. Now let me take you to the OCS because I can't handle such a case. The next day, the OCS, they called me. He told me, Were is here and I'd like you to come as well. So when I went, the guy almost grabbed me by the neck. He was sitting on the neck, the other side of the table. Then he had my statement in his hands. Ati, this is what you are, the propaganda you are saying about me. Those people that have sent you to me, tell them I am still vying. I said, which people? I'm looking for my sister. You know, this guy tore my statement right in front of me and then put it back into the file and closed it.
Unfortunately, their mother died in April 2024 without having closure on her missing child.
But had he been alive, we could have pressured him more to tell us the truth, you know. Tungemweka pressure, aseme ukweli, aseme where she is. Because even right now, it's only going to be a matter of kubahatisha, but nasibu. She can be here, she can be there, because he's the only person that can tell us the truth.